Qala fanahnu nuhibbu as-salihin walladhina tajri ala aydihim karamat, sisi tuwapenda watu wema na wale ambao yapitia kwa mikono yao karamat. Nuhibbuhum wa nujilluhum wa naqtadi bihim, sisi tuwapenda, tuwaheshimu, tuwaiga. Walakin la nu'tihim shay'an min al-ibadati kama yaf'aluhu al-khurafiyun, lakini sisi hatuwapelekei sehemu yoyote katika ibada kama wanavyofanya makhurafi. Hebu muulize, mbona wewe wamuomba huyu maiti? Hasikiliza shubha anazozitoa. Subhanallah. Kwa mfano, anna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa hao bwana si maiti. Kama si maiti mbona ulimzika? Kama si maiti. Kwa maana yake hii aya, huo uelewa wako ule uelewa makosa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema msidhanie wale waliouawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maiti. Ule uhai anaozungumza pale, bal ahya'un 'inda rabbihim, ni alhayatul barzakhiyya, ni uhai wa barzakh ambao ni mkamilifu zaidi. Sasa waje hapa wasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam uhai wake ni mkamilifu zaidi kuliko mawali, na hii bila shaka ni kweli, kuliko mashahidi ni kweli. Kwa nini tusiwaombe? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sema inda rabbihim yurzaqun, Allah yuwapa riziki kule, wewe muombe yule anayetoa riziki. Alafu hii aya si imesomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi niwaulize, hapakuwepo na mashahidi wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Shuhada Uhud hawakuwepo? Si Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hai wakati wa shuhada Uhud? Mbona hata mara moja hakuwaambia masahaba nendeni mkawaombe, kwa sababu wale ni ahya inda rabbihim yurzaqun? Hata mara moja siwaambie masahaba nendeni mkawaombe shuhada Uhud, sababu wale wako ahya inda rabbihim yurzaqun. Kuna mtu aweza kuwa shahidi wa uhakika kama mfano shuhada Uhud ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuhudia kuwa ni shuhada, hatuna shaka juu ya hilo. Mbona hakuwaambia wende wakawaombe? Bali kumekufa mitume wangapi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wamepita mitume wangapi huko nyuma ambao uhai wao wa barzakh utakuwa mkamilifu zaidi kuliko nani? Kuliko hawa shuhada. Mbona hata mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia masahaba nendeni mahali fulani, nimeletewa wahi kuna kaburi la mtume fulani, na pahali fulani kuna kaburi la mtume fulani, nendeni mkaombe kupitia kwao au mkawaombe? Hata mara moja aliwaambia hivyo masahaba. Lakini si hii aya ilishuka wakati wake alayhi salatu wassalam, na yeye ndio aliyotusomea sisi umma wake. Mbona hakuifasiri kuwa maana yake tukaombe maiti? Utajua kuwa hili jambo wanalolifanya wamelizua wao, hakuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kupiga vita hili la watu kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya nyingi za Qur'ani zimezungumzia suala hili. Waman adallu mimman yad'u min duni Allah, na ni nani mpotofu zaidi kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah? Hivi tuulize swali, hii min duni Allah ni nani katika viumbe ambaye watoka hapa? Ukituambia mitume, tukwambia mitume ni Allah ama ni min dunillah? Min dunillah. Ukituambia ni mawali, mawali ni Allah ama ni min dunillah? Min dunillah. Basi wewe bado waingia katika hii aya, waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yaum alqiyama, hata ukasimama mpaka siku ya kiyama hawezi kuitikia maombi yako. Kuna mmoja aipenda sana hii shubha kuitumia, khurafi yule yuvaa sunglasses usiku, wayovaa sunglasses usiku usiku. Jamaa bana, nataka muwafundishe. Kuna mambo mengine tuonekana washamba mashehe, tutavaje sunglasses usiku? Sijui labda yale mataa yao ya maulidi yale yawaka sana, yamulika mpaka waumia macho.
Allahu a'lam. Almuhim, kuna shubha ipenda sana. Shubha gani? Lahum ma yashauna 'inda rabbihim, lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Kuna ubaya gani sisi tukiomba mawali? Lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Ushaisikia shubha? Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina amanu wa 'amilu salihati fi rawdatil jannat lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Haianzi ile aya mwanzo kwa yeye akamata pale lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Hivi kwani wewe waelewa nini lahum ma yashauna 'inda rabbihim? Kwa chochote wanachokitaka wao watakifanya, sio? Basi tofauti yao na Allah nini? Almashi'atu almutlaqa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Anapotaka jambo usema liwe na likawa. Hawa jamaa wasema lahum ma yashauna 'inda rabbihim, maana yake tuweza kuwaomba chochote. طيب tofauti yao na Allah nini? Aina alfarq baina haulai alamwat wa rabbul izzati subhanahu wa ta'ala? Ikiwa ufahamu ni huo. Lahum ma yashauna 'inda rabbihim yazungumzia peponi ndugu yangu. Walladhina amanu wa amilu salihati fi rawdatil jannat lahum ma yashauna 'inda rabbihim, kile wanachokitaka na kule wanachokitaka nini? Wafiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, kwa kile wanachokitamani katika chakula, katika kinachopumbaza macho yao, katika neema mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala yuwapa. Hii aya hii tena tusema imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona hatukuona hata mara moja amewaambia masahaba kuwa nendeni mkaombe maiti? Kwa nini? Lahum ma yashauna inda rabbihim. Huu mwehu sasa kutaka kuifasiri Qur'an unavyotaka wewe. Alafu tafsiri hii nani kakutangulia katika wanaoviona wa tafsiri? Umeyatoa wapi ya maneno? Kuwa maana lahum ma yashauna inda rabbihim, nenda kawaombe maiti. Mbona masumbua watu vichwa nyinyi? Maskini ukamwona mtu ami kwa kusikia maneno kama haya ya huyu khurafi, akaenda kwenye kaburi akanyenyekea na kumuomba yule maiti shida zake. Wallahi ikhwani, lau kama kutakuwa na maiti huyo wali kwa mfano amefariki sasa hivi, akawekwa mbele yako hivi, ukamwambia nipe glasi ya maji, umeelewa? Glasi ya maji tu, ukakaa pale, mpe glasi ya maji bwana, nataka glasi ya maji moja tu glasi. Wali naomba glasi, wewe utakupeleka potrizi. Hii akili yako haiko sawa. Wewe utamuombaje maiti glasi ya maji? Si unaye mkeo kule, mwambie akuletee, tambua hivyo. Kumbe mwajua kwa hata glasi ya maji hawezi kuleta. Sasa mbona mwenda kuomba watoto? Kiumbe kimekufa hakiwezi kukupa hata glasi ya maji. Wewe waomba mvua? Wewe huelewi, glasi ya maji hawezi kukupa, wewe omba mvua, mvua inyeshe mvua. Basi ni akili pia ya kuzaliwa saa nyingine, haihitaji rocket science ili uelewe hii. Maneno yako wazi kabisa, lakini yasikitisha, kuna baadhi ya watu hata ukawaeleza maneno hivi ninavyokuelezea hivi, bado wang'ang'ana tu pale pale, enda kuomba maiti. Allahu almusta'an. Qawluhu fi haqqi Allah ta'ala au min haqqi Allah ta'ala, ay wa haqqu Allah huwa al-ibada, haqi Allah ni ibada, kama qala sallallahu alayhi wasallam, wa haqqu Allah 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hii ndio haki ya Allah juu ya waja wake, wamwabudu yeye wasimshirikishe na chochote. Wa qawluhu wa la yutlabu minhum ma la yaqdiru alayhi illa Allah, ka ijra'i ar-rizqi wa shifa'i al-maridhi wa hibati al-waladi wa ghairi dhalika. Kwa hawaombwi hawa mawali kile ambacho hakuna anayekiweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kukupa riziki, kukuponyeshia wewe mgonjwa, kukupa mtoto na mfano wake.
Hadha la yaqdiru alayhi illa Allah, hili hakuna mwenye kuliweza isipokuwa Allah. Amma ma yaqdiruna alayhi min umuri dunya fayutlabu minhum idha kanu ahyaan, ama yale wanaoyaweza katika mambo ya kidunia basi waweza kumuomba mtu ikiwa yuko hai. Hatta walau kana laysa lahum karamat, hata ikiwa mtu hana karamat. Tatlubu min al-insan an yusaidaka bilmal, kwa mfano na ndugu yako, bwana na shida kidogo, nisaidie na pesa fulani nitakurejeshea, mfano. Hii waweza kufanya, haina shida yote, yuko hai waweza kusaidia. Kan yakuna ghaniyan tatlubu minhu an yuqridaka au yatasaddaqa alayka, kwa mfano mtu ana uwezo ukamtaka akukopeshe au akusaidie. Wa idha waqa'at au wa idha waqa'ta fi kurbatin tatlubu minhu an yusaidaka fi alkhuruj minha, na ikiwa umepatwa na janga waweza kumwambia akakuondoa katika lile janga. Wa fil hadith man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yule atakayesimamia mahitajio ya ndugu yake na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamsimamia yeye mahitajio yake. Jaza min jinsi al-amal. Wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurbat yawm al-qiyamah, na yule anayemfanyia faraja ndugu yake Muislamu katika janga lililompata, na Allah atamfariji yeye pia, atampa faraja katika majanga miongoni mwa majanga ya siku ya Kiyama. Fayusta'anu bil makhluqi al-hayy fima yaqdiru alayhi, kwa waweza kutaka msaada kwa kiumbe aliyekuwa hai, lakini kwa kile anachoweza. Allah subhanahu wa ta'ala hili hakulikataza, kama qala Allah ta'ala fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. Na yasikitisha hii aya pia huitumia kama shubha ya kuwa yajuzu, yani kwa mtu kufanya istighatha, kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah katika maiti. Hawa jamaa wana taabu sana. Yani mwisho waweza kujiuliza, famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, yani nyi basi hamuelewi kitu. Lakini hii ni jazaa ya kuiwacha sunna na kuiwacha tauhid. Utaingia huko, jazaa ya kuiwacha sunna na tauhid. Wallahi mtihani mkubwa sana. Chukulia mfano Maryam alayha salam, mamake Isa alayhi salatu wassalam. Nani hapa, au tuseme nani katika Uislamu ashuku kuwa Maryam alayha salam alikuwa katika daraja ya kuwa huyu ni katika mawalii wa Allah? Nani akataa hilo? Ukisoma katika sura Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala asema kullama dakhala 'alayha Zakaria almihraba wajada 'indaha rizqa. Zakaria alayhi salam ndiyo mlezi wa Maryam, yeye ndiye aliyemchukua Maryam kumlea. Kisa kirefu. Alivyomchukua kumlea, kwa hivyo ni lazima amtizame, ni binti yule. Kwa hiyo kuna jukumu hapa la mzazi kumwangalia yule binti yake. Sasa kila akiingia kwake akuta pale kuna chakula. Wasema wafasiri kuna matunda ambao si msimu wake. Huu si msimu wa zabibu, kuna zabibu pale. Si msimu wa mananasi, kuna mananasi pale. Kama mlezi ana haki ya kujua hivi vitu vyatoka wapi. Qala ya Maryamu anna laki hadha, hii watoa wapi wewe? Qalat huwa min indillah, hii yatoka kwa Allah. Bimaana yeye ameketi pale afanye ibada, Allah subhanahu wa ta'ala amletea riziki. Wosho wanawalii kama hivyo. Msisikilize yale makarama kwenye vitabu vya makhurafi, makarama ya kijinga kijinga yale. Wasikia mtu basi akakaa ikawa akishika jiwe la geuka nofu, shika jiwe la nofu. Hata alikuwa kila mchanga, ile mchanga geuka mtele. Huyo alikuwa yule mtanga huyo, hakuna mtele, hakuna lolote. Mtu haswali afanye tambua huyu amefika daraja Ya juu kabisa ya yaqin, hana tena ibada. Na makadiria ndo wana sana ili anaweza kumwona hao makadiria Sheikh Tariga haswali. Mbona uswali we? Sema yeye amfika daraja, si ati wa zamani, wa sasa. Mimi sikwambia wa zamani, wa sasa. Basi hata huku kwetu pia kuna baadhi ya wajiona amfika daraja ya juu, ukimuona wewe sura yake yule yule mtapeli yule, lakini yeye ajiita wali, amfika daraja hana tena ibada yeye ya juu sana. Kwa dalili gani? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wasema yaqin ni ile daraja ya juu kabisa ya imani. Kwa hivyo yeye hana ibada kweli. Hii ndio maana ya yaqin. Yaqini mfasiriwa katika Qur'an, wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidin hatta atana al-yaqin ay al-maut. Siko wazi kwenye Qur'ani. Yani kama hii aya ya pili ingekuwa haipo katika Qur'an, hawa jamaa wangekamata hapa. Lakini siku zote watu wa batil waaibika namna hii. Samaria afanya ibada alayha salam, riziki ya mjia. Zakaria auliza, amwambia qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Maneno mazuri sana. Binti aliyeleleka katika nyumba ya dini kisawasawa alayha salam. Angalia sasa hapa Zakaria ana uhakika kuwa huyu binti ni wali huyu, hana shaka juu ya hilo. Akasemaje Zakaria alipoambiwa maneno haya, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab? Allah asema hunalika daa Zakaria rabbahu. Hakusema hunalika daa Zakaria Maryam. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Hii wallah, ametambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia maombi ya waja wake na kuwaitikia. Kwa na sisi twasema twawapenda hawa mawali, lakini hatuombi wao, twamuomba yule aliyewakirimu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna shida katika hilo? Lakini tutamwomba. Qur'an haizungumzi hivyo. Hakuna katika Qur'ani kuomba maiti. Soma katika Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, hutoona kitu kama hicho, bali utakwenda kukutana aya kule, walladhina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allah sema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Kwa nyinyi mnaoomba maiti, hii aya hii yawahusu. Hao ni amwatun ghairu ahya, ni maiti hawako hai, msiwaombe.